To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, tumeweza kuingiliwa na Jumatatu leo, na leo ndio siku ambayo tumeweza kulifungua baraza letu la Mnazi Mmoja. Napenda Saadi, baraza letu la leo tulifungue kwa kuzungumzia kuhusu wale vijana ambao alhamdulillah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa nao pamoja katika salatul jamaa, katika durus, katika halakati za usomaji wa Qur'ani na halakati mbalimbali za kheri na katika madarasa. Na hivi sasa tuwaona baadhi yao wameweza kurudi kule kule mahali kubaya, bi maana wameachilia mambo yote mazuri, kitu ambacho mimi nilikuwa siamini. Manake mimi nilikataa ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilisema ya kuwa wale mandugu zetu wote hususan vijana walioingia misikitini kuwa na sisi hatuwezi kuwaita ni watalii, kwa sababu wamerudi kwa Mwenyezi Mungu na tuna imani watabaki humo humo, lakini naona kuwa wamerudi kuchukua jina lile la utalii. Labda utawaambia nini?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na kama alivyozungumza ustadh ndugu yetu Abu Shuraim, kihakika hata mimi pia jambo kama hili limenigusa sana. Na kama tunavyoona vijana wetu kila siku tunazungumza mambo ya vijana, kuwa vijana ndio tutataka tuwawe mstari wa mbele katika ulinganizi wa dini, katika kufuata mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe nayo, katika kuepukana na shari, kuepukana na maasia, kuepukana na vishawishi ambavyo vimejaa leo katika ulimwengu wa leo. Na kama ulivyosema ni hakika, alhamdulillah, wakati wa Ramadhan tulikuwa na ndugu zetu, vijana wetu, watoto wetu misikitini, na misikiti ilikuwa haitoshi, si katika madarasa, si katika vikao vya kusoma Qur'an na kuhifadhi na mahalakat na nini ambazo zikiendelea ndani ya misikiti, na paka maswala za tarawih na usiku katika kumi la mwisho. Alhamdulillah, pia tulikuwa na vijana wingi tukiswali tahajjud na mengineo. Maal asaf, tunaona vijana wetu wingi baada ya Ramadhani wamegura misikiti, wamegura Qur'ani. Tunataka tuwalinganie vijana kama hawa kuwa ni ndugu zetu nyinyi vijana wetu, tunataka tuwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Si wa Ramadhani peke yake, Mwenyezi Mungu ni wa kila siku. Kwa hiyo umuhimu Muislamu ni awe na istiqama. Lazima tuwe na istiqama wakati wowote, sisi tuwe tumlekea Mwenyezi Mungu na tumkimbilia Mwenyezi Mungu, kukimbilia katika mambo ya kheri wakati wowote, Ramadhani na nje ya Ramadhani, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu usighurike wewe aswa kijana kwa ujana wako ama kwa kuwa mimi ni mdogo. La, kama ni mauti wakati ukifika hauchagui kijana wala hauchagui mtu mzima, wamfikia mtu yoyote. Kwa hiyo wewe ni uwe tayari wakati wowote, na ujana wako ndio katika mambo mazuri wewe kutumia ni ule ujana wako, kwa sababu Mtume alayhi salam katika watu ambao waliwataja wenye sifa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli. Mmoja wao ni kijana ambao wameinukia katika dini na katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa nini sisi vijana tutaki kuwa katika kikundi kama hichi tukaingia chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tusigure misikiti wakati huu baada ya Ramadhani kuwa imetupita, basi tutasema Ramadhani ishaisha, sasa sisi tutarudi maskani, tutarudi kwenye uraibu wetu, tutarudi kwenye mambo yetu. La, kijana wa Kiislamu na Muislamu yoyote ni lazima awe na istiqama. Mwenyezi Mungu yuko wakati wowote na ni lazima turudi katika taa yake. Kwa hiyo tuwahimiza vijana wenzetu, ndugu zetu, watoto wetu, tushikamane na taa, tushikamane na misikiti na madurusi na kuendelea yale ambayo tulikuwa nao ndani ya Ramadhani inshallah. Hayo kwa hayo machache naweza wenzangu za kuchangia pia inshallah.
Naam, ndugu zangu watazamaji, wa bila hasa vijana, ni kama alivyosema ndugu yetu Saad ya kuwa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na msimamo katika yale ambayo umeamrishwa.
Waman taba ma'aka, na wale wenye kutubia pamoja na wewe pia na wawe na msimamo. Na alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba mmoja, na akamwambia Bwana Mtume, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak, hebu niambie mimi neno moja katika Uislamu, neno ambalo sitomuuliza mtu yote ila wewe. Mtume Muhammad akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema mimi namwamini Mwenyezi Mungu kisha uwe na msimamo katika yale uliyozungumza, bimaana uendelee kumwahidisha Mwenyezi Mungu na kufanya mambo mazuri, na pia uendelee kuepuka mambo mabaya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.